Mambo matatu ya muhimu. Sawa sawa. Jambo la kwanza, mlinieleza wakati nilikuwa hapa ya kwamba bado tuko na nyumba nyingi haina stima Tharaka Nithi County. Si ni kweli? Na hii Tharaka Nithi County ilibaki nyuma kidogo kwa mambo ya stima. Si ni kweli? Sasa sikizeni. Mbali na ile tuliweka mwaka uliopita na hiyo mwaka ingine, mwaka huu na baba yao huyu mjumbe wenu anajua, ndio, na Jiji mjumbe wa kule chini anajua, na Pato mjumbe wa hapa Chuka Igambang'ombe anajua. Mwaka huu tunaanza leo na waziri yuko hapa, tunaenda kuanzisha hapa Chuka hapa chini, tunawapatia milioni 720 kuunganisha nyumba 7,500 mpya. Mnanielewa jameni? Wacha nirudie. Nimesema hivi, tumeweka pesa ya serikali kuunganisha nyumba za watu wa Tharaka Nithi 7,500 mpya kutumia pesa ya serikali milioni 720. Na hiyo kazi tumekubaliana na waziri na PS wake Bwana Wachira ya kwamba hizo manyumba 7,500 iunganishiwe stima kabla ya Novemba mwaka huu. Kila nyumba iwe imeunganishwa stima kwa hawa 7,500. Tumekubaliana jameni? Na kwa sababu hii Tharaka Nithi ilibaki nyuma kidogo, nimeambia wizara katika program inayofuata hapo mwezi wa 9, mwezi wa 10, pia tuwaongezee milioni ingine 400 ndio tusukume wale watu watapata stima mpaka watu 12,000 manyumbani kwao. Tumekubaliana jameni? Na tumekubaliana na waheshimiwa wabunge, kila mjumbe na MCA watatusaidia kutambua kijiji gani haina stima, sehemu gani haina stima, ndio tupeleke stima huko, tuongeze mwangaza, tupunguze giza, shetani atoroke. Watu wa Tharaka Nithi, si mnajua shetani anapenda mahali iko giza? Si tulete mwangaza, tuongeze stima, giza ipotee na shetani afanye nini? Pia shetani ahame, si ndio? Jambo la pili, mimi nimefika hapa Tharaka Nithi kwa sababu wakati nilikuja hapa mlinieleza mnataka, tulisema kazi ni kazi, na hata ile ya sokoni ni kazi. Ni kweli ama si kweli? Na nimekuja hapa maneno ya soko, na soko ni muhimu sababu mbili. Namba ya kwanza, wakulima wetu wakilima shambani, kama hakuna soko ya kupeleka hiyo mazao yao, watakwama na hiyo mazao yao. Ni kweli ama si kweli? Jambo la pili, kama hakuna mahali pazuri pa kuuzia, pia wafanyabiashara wetu watakwama. Na ndio sababu hiyo Kenya mzima tumesema tunaweka mpango wa kujenga masoko, na ndio sababu nyinyi watu wa hapa Mara, watu wa Chogoria, hii soko hapa tunawajengea na milioni 112 kutengeneza hii soko, ndio wakulima wenu wa hapa na wafanyabiashara kina mama mboga wakuje wafanye biashara yao hapa kwa hii soko. Hapo ndani tutaweka storage, pale ndani tutaweka cold room, pale ndani tutakuwa na mahali ya kuuza, pale ndani iko ICT hub, pale ndani iko social hall, pale ndani iko crusher. Hata wewe mama ukiwa na mtoto mdogo tutakupatia room hapo, unanyonyesha mtoto na unaendelea kwa kuendesha biashara yako. Tunaelewana jameni? Tunaelewana? Si ndio? Kwani mama akiwa na mtoto iko makosa? Si akuje hapa sokoni na mtoto wake? Tumetengeneza karoom hapo ndani. Mama anaenda hapo ananyonyesha mtoto, anamalizana, anakuja anaendelea na biashara. Si ndio?
Na hata nyinyi wazee mpunguze maneno kidogo, ndio wama wapate nafasi ya kufanya kazi nyingine. Ama namna gani jameni? Si tunasonga tukisonga? So hii soko yenu hapa, huyu baba yao ameshinda kwa ofisi yangu akinisumbua akisema hii soko ijengwe, si ndio? Na mimi nimetoa amri kwa waziri wangu Alice Wahome, hii soko ndani ya miezi 3 iwe imekamilika, au wafanyabiashara wanataka kuendelea na biashara yao kule. Watu wa Mara, mko tayari? Na nikimaliza hii soko na handover kwa Muthomi Njuki aendelee kupanga wafanyabiashara kule ndani. Na sio hii soko peke yake tunajenga. Mnajua naenda hapa chini, hapa Chuka, pale sokoni mahali tunazungumza hapo. Pia hapo tumeweka pesa milioni 350 kujenga soko kubwa kuliko hii. Si ndio? Tunaelewana? Kwa sababu tunataka kuhakikisha market infrastructure itakayosaidia kilimo na kusaidia wafanyabiashara. Tulisema mama mboga afanye kazi mahali kuna maji, kuna usafi, kuna storage, kuna cold room na kuna mambo ya hygiene. Tumekubaliana jameni? Nikitoka hapa naenda pale. Si mmeona pale tunajenga soko pia pale Chuka? Na nimetoka soko ingine tunajenga kule Gatunga, na soko ingine tunajenga Marimanti, na soko ingine tunajenga mahali inaitwa Chera, na soko ingine tunajenga mahali inaitwa Shagariga, na soko ingine mtatuambia mahali mnataka tujenge. Tumeelewana jameni? Hapa hapa vile vile tuko na program ya affordable housing. Na hiyo program ya affordable housing inatusaidia kupanga ajira ya vijana, na vile vile inatusaidia kupunguza ile mashamba inakatwa katwa ya watu kuishi, tuweze kuishi kwa affordable housing. Mashamba ile iko tutumie kuzalisha chakula, tusiwe na njaa katika taifa letu la Kenya. Tumekubaliana watu wa Mara? Tumekubaliana? Mimi nimekuja hapa tena mambo mengine ambayo inawahusu mambo ya barabara. Kuna barabara zimetusumbua hapa, zilikuwa zimekwama. Wiki hii tumetoa milioni 320 kukwamua barabara zenu, na mimi nataka nikubaliane na viongozi wenu, priority roads tutakubaliana ni gani, kwa sababu pale nyuma kwa miaka karibu 4 tumekuwa na matatizo ya pesa ya kutosha ya kutengeneza barabara zetu. Uchumi ilikuwa imekwama, lakini kwa mapenzi ya Mungu tumekwamua uchumi wa Kenya. Sasa ile inflation ilikuwa 9.6, tumeteremsha chini iko 3.5. Ile dola ilikuwa imefika 165, tumeteremsha chini iko 128, 129. Ile matatizo ambayo tulikuwa nayo ya foreign exchange, sasa nuko na karibu $10 billion ya foreign exchange katika taifa letu la Kenya. So our economy is now strong, and it is because of the decisions we made over the last 2 years. And because our economy is now strong, we can concentrate on nation building. Tutajenga barabara sasa, tuweke stima, tujenge masoko na tuendeshe taifa letu la Kenya. Watu wa Chogoria tuko pamoja jameni? Mnasema tuendelee? Mimi najua nyinyi ni wakulima wa chai na kahawa. Ni kweli ama si kweli? Hapo kwa kilimo ya chai Mungu ametusaidia. KTDA tumewasaidia, tumewapunguzia gharama ya mbolea. Sasa ile mbolea walikuwa wananunua 5000, sasa wananunua 2500. Wakulima wengi wanatumia mbolea. Tumezalisha chai zaidi mwaka uliopita mpaka pesa ikaongezeka by almost 40 billion shillings kwa mambo ya chai. Ile kilimo ya kahawa ilikuwa imetekwa nyara na matapeli. Mtu mmoja alikuwa na leseni ati yeye ni mila, ati yeye ni broker, na yeye ndiye ananunua kahawa huko kwa Nairobi Coffee Exchange. Mtu mmoja anachukua kahawa yako anasema iko grade ya chini. Wewe ukiondoka anapandisha grade kwa sababu yeye ndio mila na yeye ndio broker na yeye ndio mwenye kununua. Mnaona ile ukora ilikuwa hapo? Hawa makateli wote nimewafukuza na nimesema mtu anapatiwa leseni moja. Kama wewe ni broker tutakupatia leseni moja. Kama wewe ni mnunuzi tunakupatia leseni moja. Kama wewe ni mila tunakupatia leseni moja. Hakuna mtu ambaye atateka nyara tena kilimo ya mambo ya kahawa. Ndio sababu mnaona bei ya kahawa ambayo ilikuwa shilingi 40, shilingi 50, shilingi 60 mwaka mmoja iliyopita, mwaka huu kahawa ni 110, 120, 130, kwa sababu tumefukuza wakora wote. Tunaelewana jameni? Si niliwaambia nitanyorosha hawa watu? Na niliwaambia mambo yao ni matatu. Hii matapeli wote wakora hapa katikati. Si ndio? Aidha wahame Kenya ama tuwafunge jela ama wafanye nini? Tumekubaliana? And I want to assure you, sasa kilimo yetu ya kahawa iko imara na tutahakikisha, na nimemwambia Waziri Mutahi Kagwe ya kwamba hiyo maneno ya kahawa hatutaki irudi nyuma tena. Tunataka kilimo iweke pesa kwa mifuko ya wakulima. Ile tulikubaliana guaranteed minimum return ya mambo ya maziwa, tumesema minimum 50 shillings alipwe mkulima. Wale watu wengine wang'ang'ane na shilingi 3, shilingi 4, shilingi 5, brokers na wale wengine sijui transporters na kila mtu. Nyie mnanielewa? That is what we are doing so that agriculture pays na wakulima wanapata bei yao ya sawasawa na tunaenda mbele. Ninyi mliniambia pia nipange maneno ya masomo ya watoto wetu, si namna hiyo? Si ndio? Mliniambia nipange masomo ya watoto wetu, na ndio sababu maneno ya CBC tumenyorosha. Maneno ya walimu, tumeajiri walimu wapya 76,000, the highest number of teachers hired in the history of Kenya, kwa sababu tunajua elimu ndio inatupatia usawa. Mtoto wa tajiri na mtoto wa maskini wanakuwa sawa wakipata elimu. Ile mtihani inafanyika, mtoto wa rais, mtoto wa mama mboga wanafanya mtihani moja, kwa sababu that is how we create equality. Na ndio sababu tunaweka pesa nyingi kwa mambo ya masomo, ndio kila mtoto wetu apate nafasi ya kusoma na hakuna mtoto wa Kenya atabaki nyuma. Na ndio nimetoa amri kwa Wizara ya Elimu na waziri yuko area, wakutane na governors kina Muthomi Njuki hapa next week, wakutane watengeneze mkataba, kwa sababu yule controller of budget alisema ya kwamba ati county governments wasitoe pesa kwa mambo ya basari, na hiyo mimi sikubali, kwa sababu pesa ambayo county zinatoa inatoa kwa watoto wa Kenya, si namna hiyo? Na hakuna mtoto wa county ama mtoto wa national government. Sisi tunasema basari itoke kwa national government, basari pia itoke kwa county governments. Kwa hivyo waketi chini next week wakubaliane ili counties wasaidie watoto wetu kwa kuwapatia basari vile national government inatoa, ndio watoto wetu wote wasome. Tumekubaliana watu wa Chogoria, mnasema tusomeshe watoto wetu, tupeleke Kenya mbele. Na nyinyi watu wa Tharaka Nithi, mimi nataka niwaambie asante sana, mumenipatia huyu muungwana anaitwa Profesa Kithure Kindiki anisaidie kupeleka mambo ya Kenya mbele. Si namna hiyo jameni? Mimi nawashukuru sana, na mimi nataka niwaeleze ya kwamba kama kiongozi wa taifa hii, mimi nimesema hakuna jamii iko Kenya hii kimakosa. Hakuna sehemu ya Kenya iko Kenya hii kimakosa. Ni mapenzi ya Mungu. Jamii zote zilizoko Kenya ni kwa sababu Mungu amependa hivyo, na kwa sababu nyinyi kwa mapenzi yenu, kwa kura zenu na kwa mapenzi ya Mungu, mimi ndio rais wa Kenya. Nimesema nitaunganisha Wakenya wote kutoka jamii zote, kutoka sehemu zote, kutoka kaunti zetu zote, kwa sababu umoja ni nguvu. Ama mnasemaje jameni, watu wa hapa Tharaka Nithi? Mnasema tuunganishe Kenya? Mimi na huyu muungwana, huyu profesa, tuunganishe Kenya, Kenya iwe moja, tutembee pamoja. Si umoja ni nguvu jameni? Tufanye mambo ya masomo, tuweke kilimo, tuunganishe stima, tujenge soko kama hii, Kenya isonge mbele. Wale wanasema tuunganishe Kenya, nione kwa mkono. Wale wanasema tuunganishe Kenya. Basi mimi sitaki kusema kuzidi hapo. Mimi nimefurahi sana. Hii ni gani hii?
Hii ni pindua hivi nione. Pindua the other way. Ehe. Haya, Muraga. Muraga TTI. Hii Muraga TTI. Maneno yenu ni gani nyinyi watu wa Muraga TTI? Eh? Haya. Munasema mambo yenu ni hostels kwanza. Mimi nataka nimwambie Waziri Alice, tulishatangaza mambo ya hostels ya TVET zetu. Mimi nataka kama hatujatangaza TVET, kama hatujatangaza hostels ya Muraga, tutangaze hostels ya Muraga kwa sababu sitaki hawa vijana waishi mahali ambapo sio mahali mzuri, wakuwe na hostels ndio tuweze kusonga mbele pamoja. Tumekubaliana? Na hiyo kazi ingine mmesema yote tutashirikiana na baba yao hapa. Tumekubaliana? Tuko pamoja? Mnataka Muraga iwe National Polytechnic? Lakini sasa niwaulize. Ngoja. Sasa niwaulize. Si ndio? Si mnajua iko taratibu inafuatwa. Tufuate hiyo taratibu. Mtaratara hiyo tuweke mpaka mupite mtihani ndio nifanye National Polytechnic. Bas waziri ataanza hiyo mtihani ndio tuweze kupandisha college yenu. Kwa hivyo wacha nichukue nafasi hii jameni, nimuulize Profesa Kithure Kindiki, naibu wa rais wa Jamhuri ya Kenya, atusalimie.
Chogoria mugeni mugeni kairi mbukenete bura twariungirwa Rais William Ruto. Wacha nione kwa mkono wale wamefurahi rais amefika hapa. Mheshimiwa Rais, mimi nimefurahi vile umefika hapa. Mumesikia watu wa Chogoria na watu ya Tharaka Nithi, rais ameeleza ile kazi ambaye amekuwa akifanya tangu siku ile mlimpatia kura kuwa rais wa Kenya, kwa sababu siku ile alichaguliwa 2022 uchumi haukuwa mahali pazuri, uchumi ulikuwa na matatizo mengi, shilingi ya Kenya ilikuwa hafifu, bei ya chakula kama unga ilikuwa juu kidogo, petroli ilikuwa juu kidogo, na rais ameeleza amekazana miaka miwili na nusu sasa, na ameanza kudhibiti maneno ya uchumi. Ndio unaona shilingi ya Kenya imepata nguvu kidogo from 165 to 128. Bei ya unga imetoka 240, 230 for 2 kilos to about 130, 120. Mafuta ya petroli from 217 shillings a liter to about 160, 165. Na hiyo ndio kazi rais alikuwa akifanya mpaka inflation imetoka 9.6 mpaka 3%, ili mwananchi asipate ongezeko la bei ya bidhaa muhimu mara kwa mara. Rais kwa hivyo amekuwa kazini kwa miaka miwili na nusu. Ameeleza pia mimea yetu wakati rais amechaguliwa August 2022, kahawa yetu ilikuwa inalipwa shilingi 50, shilingi 60 kwa kilo. Sasa hivi wakulima wetu wanalipwa shilingi 120, 130. Ni kwa sababu rais amepunguza bei ya mbolea na rais amepigana na kuondoa makatel ambao walikuwa wanaumiza wakulima. Vile vile majani chai yetu mwaka huu imepata fedha zaidi ya mwaka mwingine wowote, kwa sababu foreign exchange ama mapato kwa taifa katika mambo ya majani chai Kenya hii imefika bilioni 100, bilioni 215. Kwa hivyo rais amekuwa kazini na bado kazi haijaisha, na miaka 5 ile mlimpatia haijaisha. Kwa hivyo ataendelea kuhakikisha ile ahadi ambazo bado hazijatendeka, atatimiza hizo ahadi one by one.
Ndio umeona leo hapa tuko hapa Chogoria kwa sababu ya hii soko, kwa sababu wakati rais anatuomba kura alisema hivi ya kwamba mama mboga na wanabiashara wadogo wadogo wawache kuuzia soko barabarani wakihatarisha maisha yao, wawe na mahali safi, mahali pazuri, mahali wanunuzi watafika. Na unaona hii market inajengwa mpaka iko na nyumba ya kunyonyeshea kwa kina mama ambao wako na watoto wadogo, iko na ICT hub, iko na cold room. Ile nyanya itabaki na kabeji itawekwa kwa cold room isioze, ndio kesho yake mama akuje aendelee na kuuza katika ile biashara yake ndogo ndogo. Rais anatimiza ahadi ama atimizi? Si anaendelea kutimiza? Vile vile maneno ya stima amesema hii Tharaka Nithi mahali hakuna stima, leo anatangaza ya kwamba kuwekwe stima, na amesema ile pesa imetumika ya serikali. Barabara zilikuwa zimekwama, sasa hivi kwa sababu uchumi umeendelea kudhibitika, rais nataka mjue ya kwamba rais amesema barabara zetu zote zilizokwama 2018 2019 lazima zifufuliwe, zijengwe, zikamilishwe before the next election. Nikimalizia hiyo kazi yote rais amesema ifanywe, hiyo maagizo yote amepeana kwa wizara mbalimbali, wizara ya elimu, wizara ya ujenzi, wizara ya barabara, wizara ya stima, mwenye kumsaidia kazi mtu yake ya mkono ya kumfuatilia hiyo mambo, kuhakikisha ya kwamba wananchi wa Tharaka Nithi, wananchi wa kaunti zote za Kenya wamepata haki yao ya maendeleo, sio mwingine bali ni mimi nasimama hapa siku ya leo. Niendelee na hiyo kazi, nisukumie rais kazi, tukiwa na viongozi wenu, gavana wetu na senator na women rep na viongozi wale wengine, mbunge na MCAs. Niendelee nisiendelee? Niendelee nisiendelee? Mtaendelea kuunga mkono Rais William Ruto? Mtamuunga mkono huko mbele? Wacha nione wale wanasema ni Rais William Ruto. Thank you.
Haya, niko na gavana wetu jameni, Muthomi Njuki anakuja. Tuko na deputy governor Muisraeli hapo, mpigeni makofi. Bas, wewe Muthomi Njuki endelea sasa.
Watu wa Mara ambao wamejazana Chogoria, Chogoria ward leo, hamjambo? Mugeni tamunkethia na mbebo natikira huko. Bwana Yesu asifiwe. Mtumekaribisha rais. Your Excellency, welcome to Chogoria. Hapa ni constituency ya Mara katika Tharaka Nithi County, katika Nithi. Hapa hao watu wako hapo wote ni watu ambao wamefurahi sana zaidi. Jana waliniambia nikuambie kwamba ulifanya kitu ya maana sana, ukakumbuka Nithi ambaye ilikuwa imesahaulika, ukatupatia msaidizi wako kutoka hapa Tharaka Nithi ambaye ni Profesa Kithure Kindiki. Na wamesema wamepima na wanasema anaweza, na wamesema umuongezee kazi zaidi ili akuwe busy, asipate nafasi ya kupiga siasa. Tunataka afanye kazi mpaka Kenya isaidike na Tharaka Nithi pia isaidike hapo hapo. Yangu hapa ni machache. Ya kwanza, Your Excellency, hapa tulipewa campus na Chuka University ambaye inaitwa Chogoria Campus. Iko na wanafunzi 4,000, iko hapa chini ya Chogoria. Na ukiangalia hii town inakuanga polepole sana kwa sababu ya kukosa institutions ambaye ni ya nguvu. Kwa hivyo tunakuomba kama vile tuliona umepeana huko Nyandarua na pahali ingine, tunaomba tafadhali tuonee huruma pia watu wa Chogoria, utupatie Chogoria College, utupatie Chogoria University College ambaye itakaa hapo ikiwa college, siku moja inaweza kuwa university. Ya pili, tunaweza kushukuru kwa sababu ulikuja hapa kutupatia maji ya bulk water, ukapatia sewerage na ikafika kule chini.
Ile imebaki saa hii ni ile last mile connection ili ifikie watu kila pahali mashinani huko ndani, na tunajua hiyo pia Mheshimiwa Rais unaweza. Hiyo ingine, ile wakati wa mwisho tulikuwa hapa Mheshimiwa Rais, hata kama unasalimia Bongo, Mheshimiwa Rais, wakati tulikuwa hapa mwisho, huyu Kareke Mbiuki karibu uhamishe yeye hapa kwa sababu uliahidi yeye barabara ya Chogoria Weru itaundwa within a very short time. Kutoka siku hiyo imekuwa shida, hata kwenda kusalimiana pande ya Weru, Kareke anakuanga na shida sana, ni karibu nyumbani kwa Mwisraeli. Kutoa there is only one tea factory in Tharaka Nithi, inaitwa Weru Tea Factory. Wakati kama huu kutoa majani kwa hiyo factory, lazima watu wafanye harambee, walete mawe ya kuwekwa kwa barabara ndio majani ipite. Tunakuomba hata kama priority zako za barabara za Tharaka Nithi ziko very squeezed, barabara ya kwanza inafaa kuwa ya Chogoria Weru, ndiyo majani yote ya Tharaka Nithi ipate pahali ya kwenda. Hiyo ingine najua uko na mipango yake ile ya Keria Magutuni kufika Kathwana, hiyo najua uko na mipango na inaendelea na siwezi kutaja, haina haja. Ya mwisho kabisa, Your Excellency, unasikia wananchi vile wanasema hii bridge ya Nithi, hiyo bridge ya Nithi, hiyo bridge ya Nithi imekuwa kichinjio, imekuwa kichinjio kwa watu wetu wa Tharaka Nithi, watu wa Meru. Hata tukiwa kule Tharaka, gavana wa kule Meru aliongea mambo hiyo bridge. Tunaomba utumie ujuzi yako Mheshimiwa Rais. Si tulishangaa sana kusikia kuna muungwana alikuwa anakuitisha 10 billion ndio akae kukurudisha tena kama ati usikuwe one term president. Sisi hatutaki 10 billion. Ukipata bilioni kidogo tu kama 5 ya kutengeza Nithi Bridge, hiyo imebarikiwa kwa sababu wewe unafanyanga ile vitu ambayo imebarikiwa. Na asante sana kwa sababu ya kukataa kupatia huyo muungwana 10 billion. Hata 200,000 ungempatia, ungemwambia ende nyumbani akaombe Mungu ambariki apate mali yake. Tukifika hapo Mheshimiwa Rais, tukuhakikishie kwamba vile unaambiwa na watu wengine kwamba hapa ati macho ya Mount Kenya imeangalia pahali ingine. Tumeongea na hao wangwana kuanzia juzi kabla hujakuja, na wamesema William Samoei Ruto is not one term president, atafanya miaka 10 bila break. And that is why you are not campaigning right now, you are working. Na hiyo kazi ambayo unafanyia wananchi ndio itakufanya upate 10 bila break. Alafu Mheshimiwa Rais, wakati unapanda juu, yule jamaa wetu si mbaya sana. Huyu profesa anaweza kuwa siasa apigi sana, yeye ni kazi, ni kazi, ni kazi. Kwa sababu wewe ni mwanasiasa ule mzuri kupindukia. Kaa na huyu muungwana hapa anafanyanga siasa nusu na kazi nusu, ili you can get a good assistant to let the Kenya be able to know that you can be able to work. Na tusisemi ukisema kitu tofauti hatutakufuata, tutakufuata. Hata ukipiga kona tutakufuata tu. Lakini ukibeba yule jamaa tutakufuata kama tunakimbia kama gari la moshi. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Haya, huyu muungwana unyo unyo namna hiyo namna hiyo mpaka tufike kule mbali. Wangapi wanaunga Profesa Kindiki mkono? Very good. Haya, wale wamebakia kwa ufupi. Mama Ngugi, 1 minute, sema tu jambo.
Asante, asante Mheshimiwa Rais, asante sana. Mimi kama Mara County kukaribisha hapa sana sana Chogoria, Maara na Tharaka Nithi nzima. Yote ningesema yameongewa. Nasema tu leo hiyo Kila Nithi Bridge, Mheshimiwa Rais, sema tu neno moja, hawa wananchi watafurahia. La pili tu, Gavana ni kama nasomanga tu akili yangu. Hiyo Nturere campus ndio hata ifike mahali pa kuwa college. The social amenities around, especially the road to Nturere. Saizi vijana wengine wameanza kutoka wakienda other colleges and campuses sababu ya the social amenities around. Kindly support us in the improvement. La mwisho, Mheshimiwa Rais, hapa kuna wangwana, wamama watatu na waona, wanaume watatu na waona. Mmoja anaitwa former governor Nairobi County, Mheshimiwa Ann Kananu. Kuna mwingine anaitwa Ambassador Sirende, kuna mwingine anaitwa Margaret Getari, kuna mwingine anaitwa Bongo, kuna mwingine anaitwa Hassan. Kwanza hao watano tu, kama mama nakuomba wapatie support. La mwisho ni kukuhakikishia mbele ya huu umati wote mchana peupe, mimi kama mama county nitakushikilia kabisa mkiwa na naibu yako mpaka mwisho mahali mtataka tuwafikishe. Mungu awabariki, muwe na wakati mwema hapa Tharaka Nithi.
Wacha nimuite Mo Fire, Mo Fire, dakika moja. Sema tu jambo.
Thank you, thank you, thank you, thank you, thank you very much. Antu ba Mara mugeni. Mugeni kaere. Bwega muno, thank you very much Mheshimiwa Rais. Unajua Mheshimiwa Rais, umetuweka katika map ya Kenya. Watu ya Tharaka Nithi saa hii hata tukimbia Nairobi tunatembea kama tumefungua court kwa sababu ulichukua muungwana anaitwa Kithure Kindiki. Si rais alifanya kitu mzuri? Pigieni rais makofi tafadhali, kwa heshima tafadhali. Jambo la pili, Mheshimiwa Rais, kuna wazee wa Gianchuku walienda wakapeana mashamba yao, barabara ikatengenezwa, kahawa ikang'olewa, mambombe ikang'olewa, wengine wamelipwa na wengine hawajalipwa. Ni kweli ama ni uongo? Sasa wale wazee nimepeleka mpaka mswada Senate, wengine wamelipwa na wengine bado. Najua kuna mawaziri wako hapa utawapanga panga, na nimesaidiwa sana na mtu anaitwa Veronica Maina kwa sababu anakuanga speaker wakati mwingine. Kwa hivyo tunawatetea na Mheshimiwa Rais tunakupenda kwa sababu ile kazi unafanya ni kazi ya Mungu, hata si kazi ya dunia. 2027 hapa Tharaka Nithi itakuwa more fire. Semeni more fire! More fire! May God bless you.
Mheshimiwa Kareke Mbiuki.
Wanamara mpo? Wanamara mpo? Wacha nione salamu ya Mheshimiwa William Ruto. Watu one salamu ya Profesa Kithure Kindiki. Asante sana Your Excellency, nachukua fursa hii kukaribisha Chogoria Mara Constituency Tharaka Nithi County na kukuambia asante vile tumeenda hii safari pamoja na wewe. Ya pili, Your Excellency, on behalf of this great constituency, tunataka kutoa shukrani zetu kwa sababu tangu hii dunia iumbwe, ile kiti tumepata Tharaka Nithi County ni wakati nilikuwa naibu wako wa waziri, lakini wakati umechukua madaraka ukatupatia kiti ya interior, CS wa interior. Na njuzi njuzi wakati ule rafiki alifanya ile maneno alifanya, nikasema I vote yes, ukatupatia Professor Kithure Kindiki akawa Deputy President of the Republic of Kenya. Ya pili, Your Excellency, we want to thank you kwa sababu ulituchukulia our first governor anaitwa Mheshimiwa Lagwa akawa chairman wetu wa Cereals Board. Na tunataka kukuambia asante kwa sababu hapa mbolea, Your Excellency, hatukosi. Hapa tunataka kusema asante kwa sababu ulipatia huyo muungwana wetu hiyo nafasi. Lastly, Your Excellency, unajua tuko ndani ya ile kitu inaitwa broad based. Na inataka kuunga vile Mheshimiwa Susan amesema, tumeamua kufanya kazi sisi wote. Mimi nimepata nafasi ya kushirikiana pamoja ama tukasindiana viti na Mheshimiwa Mbongo, Mheshimiwa Hassan. Juzi tulikuwa na mama alikuwa ambassador, alikaenda Russia. Unfortunately, wakati njuzi njuzi akawa record after serving only 2 years. So Your Excellency, ukipata nafasi weka hao ndani so that hata Mara tuwe ndani ya hiyo broad based government. Your Excellency, kama vile gavana wetu amesema, Mheshimiwa Muthomi Njuki, ombi letu Your Excellency sir, tuondolee hii aibu ndogo tuko naye hapa Chogoria Weru Road. Hiyo barabara imetusumbua, hiyo barabara ndio ina collect Weru Tea Factory. Tumehangaika, nimekupeleka mpaka huko Your Excellency, ukatuambia hiyo barabara utatutengenezea. Lakini tuko na imani saa hii umekuja Your Excellency, na ile mpango umetuambia maneno ya budget, Tunajua hiyo barabara itatengenezwa, Your Excellency. Your Excellency, hiyo barabara ndio hao wangwana wa Mulaga Technical Training Institute wako. Na hii institute, Your Excellency, ni tuligundua na yeye na wewe, Your Excellency. Last year, Your Excellency, hii shule unasikiwa na kuomba wawe National Polytechnic. Saa hii you have more than 5,000 students na wakiwa national at least wataenda kugonga more than 10,000, 20,000 students. Your Excellency, wakati tulikuwa na wewe njuzi Kiegangolo, wakati tulikuwa tuna launch maneno ya Huduma Center, tulikuomba nafasi tuanzishe KMTC katika hii eneo bunge. Tumeanza process au wangwana wametoa 10 acres, hiyo 10 acres tumetransfer kwa KMTC, shamba sio yetu anymore, ni ya KMTC kupitia kwa CDF tumeweka pesa, lakini tumeambiwa ni lazima kwanza tupate ile approval ya mwisho so that waandikie KMTC, waandikie CDF wakipatiana authority kusema saa hii wako tayari kuanzisha KMTC katika eneo bunge la Mara. Ombi letu, Excellency, finya pahali unafinya ili tupate KMTC pande hii. Lastly, Your Excellency, njuzi tulikuja kwako kwa sababu mimi na ndugu yangu anaitwa Mheshimiwa Njinji tulipata shinda wakati wa recruitment ya walimu, Mara ikapatiwa 39 slot, Bwana Mudhambu akapatiwa 0. Watu wa Siakaliga, watu wa Tharaka South wakapatiwa 43, watu wa Siakaliga wakapatiwa 0. Na ikaleta shinda mingi hapa, tukakuomba appointment, tukatuambia tufike kwako 6 am, tulikuwa hapo 5 am, tulikuwa hapo, tukakueleza na ukasema hiyo maneno itatuliwe na ilitatuliwa, Your Excellency. Gwe olo wakuga na gwe. Watu wetu wa Mara tutembee safari na William Ruto wakiwa na Profesa Kithure Kindiki, wakiwa na baba yao. Wacha nione wanasema hiyo safari tutembee pamoja. Asanteni sana na Mwenyezi Mungu ambariki.
Asante. Ya homework ya Weru, barabara, bridge ya Nithi na gani ingine na Muraga bus na university, si namna hiyo? Basi hiyo homework niko na mtu yangu ya mkono sasa ataandika hiyo homework. Wewe professor, iko homework hapa. Sasa iko homework. Sasa tunarudi ofisini na homework. Weru barabara, Nithi Bridge, Muraga pamoja na KMTC. Si namna hiyo? Basi hiyo tumejua. Sasa niko na viongozi wengine wengi hapa. Niko na viongozi, niko na mama huyu anaitwa Charity Kathambi, mbunge wa Molo, mpigeni makofi. Niko na mama Kailemia, mama wetu wa kaunti wa kutoka kule Meru, mpigeni makofi. Niko na Veronica Maina, senator wetu wa kutoka kule Murang'a. Niko na Ntoeruaki, chairman wangu wa kufanya kazi fulani hapo. Niko na waziri Eric Murithi, huyu ndio waziri wangu wa maji, ni engineer ananisaidia kupanga hiyo kazi. Niko na waziri Rebecca Miano wa tourism, anapanga mambo mpaka tourists wakuje huku Tharaka Nithi na Meru. Niko hapo na Murugara ambaye ni chairman wetu kule bunge na mbunge wa Tharaka Nithi hapa chini. Hapa niko na Patrick Munene Pato, mbunge wetu wa Chuka Igambang'ombe hapa chini. Hapa niko na Mpuru Aburi, mbunge wetu wa kutoka kule. Niko hapa na Sabina Chege ambaye ni mbunge wetu maalum kutoka Murang'a. Niko hapo na Mwangi Kiunjuri ambaye ni mbunge wetu wa kutoka Laikipia. Niko na Wamumbi, mbunge wetu wa kutoka Karatina. Niko na Kororia, mbunge wetu wa kutoka Gatundu North. Niko na huyu mama anaitwa Betty S. Sawa Eric, anatoka kule Murang'a. Niko hapa na PS wangu, huyu mrembo wenu anaitwa Betsy, PS wangu wa maritime na mambo ingine hapo ya blue economy. Na Mawira yuko area. Franklin, wapi MCA wetu hapa? Huyu MCA wetu wa area ako hapo, Bwana Mawira, mpigeni makofi. Bas, wewe Mpuru uko na maana gani?
Huyo
Ruto kamata, Kindiki sukuma, huyo huyo huyo. Asanti Mheshimiwa Kamoya tu. Asanti Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, asanti kwa kazi nzuri. Ni bwega Mheshimiwa Rais, nontu bwa kuona Meru na bati gukira. Amen. Bato kuma 1960 antu ba Meru community wataonekana, antu ba Tharaka wataonekana, lakini kijana kutoka Ukalenjin aliona ya wa Meru wanaweza kuongoza. Ndipo tunasema kwamba asante Mheshimiwa Rais. 2027 tunajua kwamba rais wa nchi yetu ya Kenya atakuwa ni William Samoei Ruto, na 2032 ambaye atakayesikilia serikali Ruto akiachilia 2032 atakuwa ni Kithure Kindiki. Asanti. Moto wa Ruto moto, moto wa Meru moto, moto Chogoria moto, moto wa Kindiki moto. Gachagua anainama, anainuka, akaangalia, akaona Ruto, akatoroka huyo.
Watu wa Chogoria hamjambo. Mumesema moto umewaka. Moto wa William Ruto, moto wa Kithure Kindiki. Na ndĩmũrie atĩrĩ andũ a Chogoria, mũtũraga mũikagia kura, mũgĩikĩria Jomo Kenyatta kura ciothe mĩaka 15, mũgĩikĩria Nyayo mĩaka 24, mũgĩikĩria Mwai wa Kibaki mĩaka 10, Uhuru wa Kenyatta mĩaka 10, William Ruto tũramũikĩria igana. William Ruto ni ngapi? Ati ngapi? 10 bila breaks, kazi bila breaks. Na hiyo 10 ikiisha, angĩkorwo ithuĩ nĩ mũtũikĩirie rĩ, ithuĩ tũraria Gĩkũyũ gĩkĩ, na wa Gĩkũyũ mangĩikĩria mũndũ wa gũkũ rĩ, ta Kithure Kindiki rĩ, no twĩthũe, no twĩthũe. Nĩ mũkuga tũrĩkie 10 ya William Ruto, arĩkia atũne njamba ĩno ya gũkũ gwitũ Tharaka Nithi, Kithure Kindiki. Mheshimiwa Rais, nimesema umepata kijana wa kazi kutoka hapa Tharaka Nithi County. Na mimi sababu nimekuwa nikitembea tembea hapa, huyu Kithure Kindiki naibu wako ni mtu mpole, ni mtu mchapakazi, hana kiburi, hana ukabila, hana uchochezi, ni mtu wa kuchapa job, na atapiga kazi na wewe mpaka Kenya ilainike. Tuache siasa ya migawanyiko, tuache siasa ya ukabila, tuangalie siasa ambayo itaboresha maisha ya mwananchi wa kawaida. Andũ a Chogoria mauga tũthiĩ ũguo, tũthiĩ ũguo, mũndũ nĩ William Ruto, 10 yake, tucoke tũthiĩ gwĩ Kithure. Mwathani amũrathime.
Asante sana. Basi kwa sababu ya masaa, watu wa Chogoria tumewasikiza vizuri, asante sana. Tutarudi hapa na majibu.